Vizuri. Kadi pia zipo, kutakuwa kuna watu wote ambao wanaelekea kwenye siku ya tuzo watakuwa na kadi husika. Karibu swali lingine, swali ni mengi.
Kuna issue umeongea hapo kuhusu swala la kilomita 15.
Yeah.
Kwa maanake wale watu ambao watakuwa nje ya kilomita 15 hawataweza kuja au watu wa hivyo mna accommodate vipi?
Okay, sawa. Sasa kwa upande wetu sisi tumeamua kutoa ofa ya kusafirisha watu wote ambao watahudhuria siku hiyo bure kwa ndani ya kilomita 15. So inapotokea imezidi kidogo tu, ile gharama ambayo itakuwa imezidi pale ndio ambayo wewe utaichangia, lakini ile ya 15 yote. So kama ume request mahali labda kwa kilomita 15 ilikuwa inasoma labda ni shilingi elfu, let's say 5,000. Alafu wewe ukazidisha kidogo kama umetoka sehemu ambayo ina kilomita labda 15.5. Kwa hiyo ikawa ni labda 5,500, basi utalipia ile 500. Ile 5,000 yote sisi tutailipa sisi. Kwa hiyo tumeiweka hivyo.
Swali langu lilikuwa, by the way, naitwa Esmond kutoka HDTV. Swali langu linaweza likawa linatoka kuelekea Superdome na utumiaji wa Chapride.
Sawa.
Mimi nimeiona kama fursa kwa Tanzania nje tu ya tukio ambalo linaenda kufanyika. Nitaka niulize mna utaratibu gani kwa kaka yangu ambaye amenunua IST jana na hajajiunga na aina application yoyote ile ambayo inaweza akaitumia kujiingizia kipato kupitia Chapride. Atafanyaje ili aweze kufaidika na hii?
Asante sana. Huyu ameuliza swali zuri kwa upande wa watu ambao wanaweza kawa wawezeshaji, madereva, watoa huduma. Tuna njia rahisi tu kwa sababu unaweza ukapakua application yetu ambayo tumesema hapo inaitwa Chapride Driver. Ukishapakua ile application yetu inakupa maelekezo ya namna ya kujisajili. Ukimaliza kujisajili tayari unakuwa umejiunga na umekuwa tayari ni mwanachama kwa maana ya driving member wa Chapride Tanzania. Kwa hiyo unapata ile leseni ya wewe kuweza kupata uhalali wa kufanyika kuwa dereva wetu. Na mbali na hivyo pia sisi kama Chapride Tanzania tuna ofa nyingi sana ambazo tunazitoa kwa madereva wa Tanzania. Moja ni mikopo. Ili ukiwa dereva wetu unapata fursa pia kupata mikopo mpaka milioni 50 ya kukuwezesha wewe kuweza kufanya vitu vyako, kwa sababu tunajua madereva wetu wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumeungana kama unavyoona kwenye beji yangu hapa, tunawezesha microfinance. Hawa ni partner wenzetu ambao wanatoa mikopo mpaka 50% kwa madereva ambao ni wanatoka Chapride Tanzania. Kwa hiyo tuna ofa nyingi na tunawasaidia na kuwawezesha sawa sawa kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Asante sana.
Haya, Element.
Sina mengi ya kuongea.
Wape. Umejiandaje huko kuwaburudisha watu? Introduce yourself and then.
Okay. Habari, naitwa Mary Beth kutoka Elements. Sisi kama Elements tuna furaha sana ku collaborate na the Tanzania Music Awards. Sisi kama the number one club in Tanzania tuna mchango mkubwa kwenye industry ya muziki. Na tumeshawahi kuwa na the top wasanii kutoka hapa Tanzania kwenye klabu yetu mara nyingi sana. Na hiyo siku ya Jumamosi baada ya tuzo washindi wataalikwa Elements kufanya kusherehekea tuzo zao na kuwa kwenye after party, na pia watu waliokuwa kwenye awards na pia wao wataweza kusherehekea na washindi. So itakuwa baada ya tuzo. Tuzo I think zinamaliza saa 5:30, saa 6. So baada ya hapo Superdome na Elements ni karibu kama dakika 5 tu. So watu wataweza kutoka kwenye tuzo kuja Elements na kusherehekea na washindi. Hicho tu. Sina mengine.
Swali?
No. You want to come here?
Ndio. Sasa hii design ya tuzo zipi? Maana tunaifahamu ya kwetu ile pale. Ile pale. Hapo labda pengine ipi ni ipi?
Tulipozindua tuzo tarehe 14 pale warehouse ndio tuzo hili zinduliwa, umbo jipya.
Ah.
Kwa hiyo hii ndio umbo jipya la tuzo za muziki Tanzania. Kwa hiyo kama haukuwepo siku ya uzinduzi wakati ule waziri yule alipozindua, hii ndio ilikuwa muonekano wa tuzo mpya mwaka 2000 za mwaka 2022.
Kwa hiyo tumejaribu kuenda zaidi ya muziki tu, lakini pia tuendelee kuipromote nchi yetu. Ndio maana utakuta Tanzania Music Awards na pale tuna mlima Kilimanjaro.
Kilichoongezeka kwenye hiyo tuzo ukilinganisha na iliyopita?
Au kuna vitu kwanza umbo ni tofauti na iliyopita. Sawa. Lakini unaona kwamba hata material ambayo imetumika ni tofauti. Lakini pia tumeona kwamba tuende zaidi kwamba tuitangaze nchi yetu pia vivutio vilivyopo kupitia tuzo. Kwa hiyo mwanamuziki hata akienda na tuzo yake, akienda hata nje huko, kwa sababu alishakuwa na tuzo hii, akiionyesha anaona kwamba oh wow, sio tu tuzo peke yake, lakini pia anajivunia Utanzania wake na maliasili na natural resources tulizo nazo katika nchi ya Tanzania, ambao mfano kuna mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo umeipata hiyo.